Novemba 25 hadi Disemba 10 kila mwaka, mataifa mbalimbali yanaadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, ikiwa na lengo la kuhamasisha jamii kuachana na vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia hasa kwa watoto na wanawake. Ambapo leo Disemba 1 mwaka 2021 katika wilaya ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam wamefanya uzinduzi wa kampeni hiyo kwa mwaka 2021, huku mgeni rasmi akiwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwe, ambaye amewahasa wazazi na jamii kwa ujumla kuwa na utaratibu wa kutoa taarifa kwa haraka kwa jeshi la polisi pindi tu wanapoona matukio mbalimbali ya unyanyasaji wa kijinsia yanapotokea.
Kwa sababu tuko wote hapa, jeshi la polisi najua yupo hapa RPC, kuendelea kuchukua hatua dhidi ya wahalifu wa ukatili wa kijinsia na watoto kwa kuwafikisha watuhumiwa wote mahakamani. Ndio maana nimewaomba wananchi watoe taarifa mapema ili tusitusumbue sisi. Msipoleta ushahidi wa kutosha inatusumbua wakati mwingine, hasa kesi za ubakaji zile. Maana inabidi wakati mwingine apelekwe, sio wakati mwingine, wakati wote aende kwa daktari, daktari athibitishe. Hapo ndio sasa yule mpelelezi anachukua zile document aende nazo, maana sio mtaalamu wa mambo hayo, na mambo haya yanatokea kwenye jamii, na mimi najua kabisa tutakwenda sawa sawa. Hii itasaidia kupunguza kama sio kumaliza kabisa vitendo vya ukatili katika jamii yetu. Tushirikiane kwa pamoja.
Baadhi ya jamii huona kutoa taarifa polisi kuhusiana na unyanyasaji wa watoto ni jambo la aibu au la fedheha. Lakini kingine, baadhi ya wazazi ama ndugu ama marafiki wa wahanga ama waathirika wanakubali kulipwa pesa ili kukwamisha kesi zisiendelee polisi ama hata pale kule mahakamani. Lakini kingine, baadhi ya wazazi, ndugu, jamaa ama marafiki wa wahanga hula njama kutorosha wahanga na mashahidi baada ya kupokea pesa ili wasitoe ushahidi mahakamani. Hivyo kesi hukwama mahakamani na hatimaye haziendelei. Changamoto hizi ni baadhi tu ya changamoto tunazokumbana nazo, kwa sababu waathirika mara nyingi, wale watuhumiwa mara nyingi wanakuwa hawapati adhabu zinazostahili kisheria kutokana na kwamba hakuna ushahidi unaotolewa dhidi yao mahakamani, na hakimu ama jaji hawezi kumfunga mtu kama sio ushahidi unaokuwa umetolewa mahakamani. Kwa hiyo unakuta tunakosa kutibu tatizo hili kupitia sheria kutokana na changamoto hizi.
Sasa katika kazi zetu hizo tumekuwa tukifanya tafiti na tumegundua kwamba ukatili wa kijinsia umekuwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa mfano, kwa mwaka 2020 ripoti ya haki za binadamu imeonyesha kwamba kumekuwa na kesi 26,544 za ukatili wa wanawake na watoto, ikiwemo vifo 32 vya wanawake kuuawa na wenza wao. Na mbali zaidi ni kwamba wanaofanya ukatili ni watu wa nyumbani kabisa, mume, mchumba, mke anamuua mume wake. Matukio hayo pia yapo. Pia kuna kesi 7263 za ubakaji kwa wanawake na katika mikoa mbalimbali. Lakini pia kuna kesi 4397 za ukatili wa kingono kwa watoto. Hiyo ilikuwa ni kwa mwaka 2019. Na imeongezeka pia ukatili wa kimwili, ndoa za utotoni pamoja na ukeketaji. Hatuna kesi nyingi za ukeketaji kwa mkoa wa Kinondoni wa kipolisi, lakini kwa mikoa mingine ya kipolisi tuna ukeketaji, tumerekodi ukeketaji. Kwa hiyo tafsiri ya uwepo wa ongezeko wa vitendo hivi kama takwimu zilivyoainishwa hapo juu, ni dhahiri mapambano na juhudi za kupunguza na kuimarisha jitihada za kutokomeza ukatili wa kijinsia ni swala mtambuka na lenye kuhitaji usimamizi, uelewa, muunganiko wa pamoja na kuwajengea vinara watakaowezesha harakati za kupinga ukatili huo. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinatambua mchango mkubwa wa Jeshi la Polisi na serikali kwa ujumla katika kuhakikisha ukatili wa kijinsia na mienendo ya kesi za aina hii zinafikia ukomo na jitihada zinasaidia haki kupatikana kwa namna pekee.